J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote, wana design na kushonea seat cover za magari aina yote.
Bulungutu nikuonyeshe shilingi ngapi labda uone sasa hivi. Ndio waamini kwamba sisi mashabiki wa Yanga tunajeuri, nikuonyeshe shilingi ngapi uone. Ndio waamini kwamba sisi tunazo.
Kwa kulialia tena kule ima basi.
Mimi nisha hivi siitwa kulialia, naitwa mzee wa kucheka cheka au mzee wa kufurahi.
Wacha we.
Mzee wa noti. Mzee wa noti, mzee wa kufurahi. Sasa hebu niambie sasa nini sasa tutashindwa nini? Makombe yetu tumebeba. Tukiangalia kama watani zetu. Watani zetu mimi kwanza kwa mimi ninachowashauri, kwa sababu makombe yote hawajabeba. Basi wabebe hata ujauzito, itakuwa bora hata kujaza watoto Tanzania nchi yetu hii. Upande wa pili wa Simba, kwa sababu kila taji hawajabeba, medali, si ngao, si nini. Basi wabebe hata ujauzito, mimi nawashauri. Waongezee nchi watu watoe wengi.
Lakini inasemekana kwamba kwenye bajeti ya mwaka nyie mmeweka bilioni 20, wao wamewazidi gap bilioni 24.
Kaka, kumbuka ule mo wa Simba. Kuna kipindi fulani Simba akaweka kwenye kaunti ya Simba bilioni 20. Lakini kaka ni maneno tu anaongelewa hayo. Hata mimi na uwezo kaka kukwambia kaka mimi naweza nikanunua Range, lakini uwezo wangu wa kununua Corolla. Umeona kaka? Kwa hiyo hayo ni maneno. Mwenye pesa kaka aongei. Sisi kani sisi tuliongea sisi? Wanaongea wenyewe. Wanatoa siri zote kwamba hivi na hivi. Sisi kaka tunaongeaga na vitendo. Lakini Simba wanaongea siku zote, Simba tunaona wanapiga kelele hivi na hivi, hao ni maneno tu. Umeona? Watu wenye pesa tunaongea vitendo. Kama umeona sisi tumemshusha Mayele. Umeona? Tukamshusha Diarra. Nani hapa nchi, nani nchi ana golikipa kama Diarra? Ukiniambia. Hao wachezaji wote magolikipa wote wa Tanzania wamfikie.
Sawa sawa. Sasa kuelekea kwenye siku ya mwananchi, uzi mapema tayari ambao kwenye mitandao ya kijamii tukiona Young Africans wanasema jezi ziko tayari, watu waweke oda na wiki zijazo tu itakwenda kuzinduliwa jezi uzi. Wanayanga mmejipangaje kuweza kununua jezi lakini pia kuweza kufanya maandalizi sasa kuelekea kwenye siku ya mwananchi?
Yaani kwanza kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu atufikishe salama wazima. Sisi ukizungumzia tumejipangaje, sisi tupo kama jeshi la polisi. Hata saa 8 za usiku mimi ukiniamsha mimi niko tayari kwenda kuchukua uzi. Sio mimi peke yangu, na wananchi wote tuko tayari kwenda kuchukua uzi. Hata saa 8 za usiku sisi sawa sawa kwamba sawa sawa ukizungumzia kama kituo cha polisi, kituo cha polisi hakifungwi. Umeona? Masaa 24 unafika. Umeona? Sawa sawa na sisi muda wote sisi watangaze tu hata sasa hivi. Jezi zinaisha zile.
Ni sawa sawa. Tukitoka hapo tuhamie kwenye kocha yenu mpya Gamondi. Aliyetoka kocha Nabi Tetesi kwenda Kaizer Chiefs, lakini baadaye Kaizer Chiefs wakamtema. Mpaka hivi sasa bado hajapata timu. Una ushauri nini uongozi wa Young Africans? Je, uweze kumrejesha tena kocha Nabi aungane na Gamondi kama kocha mkuu na kocha msaidizi, au ampe kitengo gani ndani ya Young Africans?
Ukizungumzia kama Nabi leo unamzungumzia Nabi, sawa sawa nyumbani kwako ulikuwa umejenga nyumba ndogo, umeivunja unataka kujenga gorofa, utagari tena kujenga gorofa? Utasema tena ujenge kibanda cha kuku? Lazima ujenge gorofa kufuatana na uwezo wako mfukoni ukoje. Nabi namshauri naweza nikamtengeneza akawa kama kocha wa vijana. Umeona? Kwa sababu nyumbani kwako unaweza kujenga gorofa lakini kuku akalala kwenye kibanda. Umeona? Kwa hiyo Nabi atakuwa kama kocha wa vijana. Lakini huyu ndio kocha wa timu yenyewe.
Gamondi huyo kutoka Argentina huyo.
Mashine hiyo. Yaani kaka usimzungumzie huyo. Ana asili mbili. Ana Italia, ana Argentina. Kaka, na ukimwona kocha mwenye uwalaza muogope sana. Ukimwona mtu yeyote mwenye uwalaza kaka, muogope sana.
Kwa lile pila la kina Messi lile tutakuja kuliona Benjamin Mkapa.
Hilo hilo kaka, pila la kina Messi utaliona hapa, la kina Di Maria utaliona kaka hapa. La kina Griezmann utaliona kaka hapa, la kina Di Maria hapa hilo pila utaliona hapa, Lupaso hapa. Utaliona hapa inachezeka hilo pila. Hata sisi mashabiki sasa hivi kuna mfumo wa Nabi wa kushangilia tushauacha. Sasa hivi kuna mfumo mpya wa kushangilia. Kwa sababu naogopa kaka kuibia hiyo siri. Kuna mfumo fulani wa
Tuibie bwana huo, tuibie huo.
kaka, kuna mfumo kaka kushangilia kaka. Sasa hivi kaka kuna mfumo mkubwa. Naweza nikatoa Ukatoa noti, kuna mfumo wa kugawa noti. Unajipanga mstari, unaanza kugawa noti kama hivi. Unaenda unadondosha moja moja, unaenda unadondosha moja moja.
Wacha we.
Unaenda unadondosha moja moja.
Wacha we.
Achana wale ndugu zetu wale. Wala hawana hela. Hamna mshabiki yoyote wa Simba mwenye hela. Hamna, ukiona hivyo kaenda. Mashabiki wa Yanga ndio wenye noti. Au tuambie leo sisi hapa. Au tuzungumzia kama Mayele labda anataka tumlipe labda ngapi? Yeye mwenyewe atataka hata milioni 50 labda kwa mwezi. Umeona? Sisi mashabiki tu tuna uwezo wa kulipa. Sio viongozi wetu. Sisi mashabiki ndio tuna uwezo wa kulipa. Sio labda viongozi. Hawezi kuumiza kichwa labda kwa mchezaji labda mmoja si nani. Sisi tuna uwezo wa kulipa sisi wenyewe mashabiki. Achana hao upande wa pili hao. Upande wa pili wanamtegemea mtu huyu. Kwa sababu timu kama ukiangalia kama Simba ishakuwa kama timu ya mtu mmoja kama ya Mo. Na Mo kama ukumbuke hela sio za kwake. Umeona? Anaweza akaandika leo kuna document kwamba nitatoa bilioni 25. Umeona? Lakini akifika dada yake akakataa, mtalazimisha? Haiwezi kulazimishwa. Kwa hiyo Simba wana pesa mpaka sasa hivi kaka, nachokwambia wanalia njaa.
Sawa sawa sawa.
Njaa.
Yanga msimu ujao unadhani itakuwa na ubora kiasi gani kabla hatujaona hawa wachezaji ambao wametambulishwa? Ni kwa fikra zako jinsi ambavyo unatazama viongozi wa Young Africans pamoja na baadhi ya mashabiki wakiwa wanafurahia usajili.
Usajili mzuri. Yaani kwa kikosi chetu sisi. Hata kama tusisajili. Kwa kikosi chetu sio tuko nacho hichi. Sisi kaka, naona hamna mtu akutumiza kichwa sisi.
Fainali ndio inakuja, fainali ya kafu hiyo.
Kaka, kombe inakuja hapa. Kuteleza kaka sio kuanguka, labda kila siku utakuwa unadondoka. Kaka sisi tuna uhakika na tuna 100% kwamba kombe lazima tulilete. Lazima tulilete. Ndio maana umeona na kuibia siri moja, shirikisho la michezo ya Tanzania wameona Yanga labda tuweze labda kumzuia kuchukua makombe yote ya kila mtu atakuwa anachukua yeye. Ngoja tutengeze nini? Tutengeze ngao ya hisani ipigwe timu 4 kwamba tuchangie, labda sisi wanaweza katunyang'anya, lakini sisi wanaumiza kichwa tu. Kwa sababu kaka sisi hamna mtu unani kushindana naye sisi humu. Umeona? Leo sisi tukisema labda sisi tuna uwezo au kikosi cha Simba kile, kikosi cha Simba chote kile wanacho wenyewe. Sisi tuna uwezo wa kuweka wachezaji hao 4, watano akawa Diarra na tunawafunga Simba.
Bwana we.
Mimi na 100% kaka, na tunawafunga Simba wachezaji 4, watano Diarra, tunawafunga Simba.
Lakini kumbuka msimu uliopita kwenye ligi,
Kaka tuliogopa kaka, ukae ukumbuke msimu ulioisha, msimu upi?
msimu ulioisha juzi tu,
Msimu wa juzi kaka ulioisha, sisi tuliona kaka,
msimu jana ule pale ambapo Kibu Dennis anaweka msumali wa moto.
sisi kaka tuliona kwamba tutasababisha matatizo nchi hii. Umeona? Tuliogopa kwamba si kaka kila muda tutakuwa tunawafunga wao, tunaweza kusababisha matatizo nchi hii. Umeona? Tukaona bora tuachie. Tukaona bora tuwaachie na wenyewe wapate japo hata kidogo, kwa sababu ifika kipindi watu wanaanza kutafuta uraia wahame nchi hii, kwamba wao tu wanachukua makombe. Tukaona waachie na wenyewe hata kidogo.
Sawa sawa, tumalizie. Unaambia nini sasa watani wako?
Watani zangu nawaambia kwanza, cha kwanza kwa sisi nachowashauri Simba, labda kama Simba, kwanza cha kwanza wasio wabaili. Umeona? Sisi hapa tuna uwezo wa kuvunja kikosi chote na tuna uwezo wa kusajili kikosi chote kufuatana na noti zilizokuwa nazo sisi nchi hii. Umeona? Kwa hiyo Simba nachowashauri kwanza mimi kwa Mo aweza akaletea furaha ndani ya nchi hii. Umeona? Mo ataletea furaha labda kwa kuuzia juisi na kwa kuuzia sabuni. Umeona? Lakini kusema labda alete furaha ndani ya nchi hii, hamna, haiwezekaniki hiyo kaka. Haitawezekanika na haitatokea kitu kama hicho. Wewe tangia lini kaka muhindi akawa na hela? Mwenye pesa ni Mwarabu, mwenye pesa ni mzungu. Muhindi kaka hamna chochote, mwambie muhindi kwenda kuuza mandazi. Siku zote nachokwambia kaka, yani bora hata mimi mtu mweusi naweza nikaleta furaha. Umeona? Kama wanataka hivyo Simba, labda kwa ushauri wangu mimi, wanaweza kumsajili. Kuna kocha mimi naye nikawapa, naweza kafikisha labda namba 3 au namba 2. Yupo anaitwa Jimmy Kindoki, naye mimi anaweza akafikisha, akinifuata mimi ndo wakala wake Jimmy Kindoki. Yupo huyo kocha, naweza mimi nikamsimamia nikamsainisha, anaweza akafikisha hata namba 3 akakamata Tanzania au namba 2.
Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi.